Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia yeye kuolewa utarudi nyumbani kutembea, yeye kuolewa utarudi nyumbani kutembea, kwa heri baba na mama kuonana majaliwa. So NANDY sasa hivi bwana, huo wimbo ndo unamfaa babu rasmi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiria sana kwa hamu ni ndoa ya BILLNASS pamoja na NANDY. Sasa hivi bwana, tunavyozungumza ni kwamba ndoa wapo katika kufunga ndoa na by the way ni kwamba mastaa mbalimbali wameweza kujitokeza hapa na kuwapongeza NANDY pamoja na BILLNASS kwa hatua kubwa ambayo sasa hivi wameweza kuifanya na kuifikia. Tuko tunasubiria vile vile ndoa ya bwana HARMONIZE pamoja na KAJALA Masanja, kwa sababu na wao pia wameweza kutoa pongezi zao kwa NANDY kwa hatua hii kubwa ambayo ameweza kuifikia. Na by the way ni NANDY na BILLNASS kwa hatua yao kubwa ambayo wameweza kuifikia. Nataka niwasogezee tu pongezi kutoka kwa mastaa mbalimbali, lakini vile vile watu wanasema nini kuhusiana na hawa wawili kuweza kufanya tukio kubwa kama hili. Na by the way ni tukio la ndoto ya kila mwanaume na kila mwanamke kuweza kufikia hatua ya yeye kuweza kupata mwenza wa maisha yake, kufunga naye ndoa kabisa na kutengeneza maisha. Watu wanasema dunia sasa hivi kidogo imebadilika, ni tofauti na zamani. Zamani ndoa ilikuwa inadumu sana kuliko mahusiano ya kawaida, lakini kwa sasa hivi ndoa haidumu sana, lakini mahusiano ya kawaida yanadumu sana. Unaweza kukuta mtu anakaa katika mahusiano takriban miaka 4 5, lakini wanapoingia katika kwenye ndoa hawamalizi hata mwaka mmoja, wanakuwa wameshatengana. Sijui ni nini hapo, lakini watu wanasema ni kutokana na maneno ya watu lakini vile vile macho ya husida kutoka kwa watu. Unakuta watu wanapitishia mule mikono yao mibaya. Kwa hiyo ndio maana ndoa nyingi unakuta hazidumu, kwa sababu kuna watu wengi ambao walishuhudia, watu wengi ambao walialikwa, watu wengi ambao walikuwepo na hawakupenda baadhi kuona mkiwa katika hilo jambo. Kwa hiyo unashauriwa unapoingia basi kwenye ndoa, hakikisha unamtanguliza sana Mwenyezi Mungu. Unamweka Mwenyezi Mungu katika kila kitu ambacho unakifanya, kwa sababu wachawi, watu wa husida wapo kila dakika kuhakikisha kwamba hiyo ndoa yenu inavunjika. Kwa NANDY sasa hivi wamekaa kwenye mahusiano na BILLNASS muda mrefu. Usishangae kuona labda wamefunga ndoa alafu baada ya mwaka wanaachana. Ni kwa sababu ya maneno ya watu husida, lakini wakimtanguliza Mwenyezi Mungu basi kila kitu kitaenda shwari. KAJALA Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti hapa NANDY, ameweza kuposti NANDY pamoja na BILLNASS, alafu na kuweka maemoji ya love love na kuambia hongereni sana kwa hiyo hatua ambayo umeifikia. Lakini vile vile hapa naona watu wameweza kuwapongeza sana, ambapo kama huyu hapa anasema kwamba sasa mbona NANDY kamkasirikia mwenzake, au leo chupa halijaamka na chai nini? Mwingine akaja akasema kwamba wanaume tafuteni hera, anasema shera sio nguo ya harusi. Mwingine akaja akasema kwamba kauli ya mvumilivu wala mbivu nimeiona kwa dogo. Anasema hakika alivumilia mengi sana na sasa wewe ndo mshindi. Hongera sana NANDY pamoja na BILLNASS. Mwingine akaja akasema kwamba sema NANDY anaonekana anapenda sana anampenda sana BILLNASS kuliko BILLNASS anavyompenda NANDY. Anasema kwamba hayuko romantic kabisa BILLNASS. Mwingine akaja akasema kwamba kuna watu wana vichwa vigumu. Mimi nimejiuliza kuhusu kufungishwa ndoa ukiwa mjamzito, huko inaruhusiwa? Wengine wamejibu vizuri tu, ila kuna mwingine anakwambia ulitaka atoe hiyo mimba. Hivyo najua kutoa mimba kosa kwa Mungu, hata kisheria, na mtoto hana kosa lolote na awajibiki kesho, kesho kwa Mungu. Anasema kwamba na kuna baadhi ya madhehebu auozeshwi ng'o. Anasema kwamba nikarudi kusema, ila siku hizi imekuwa kawaida sana kuolewa na ujauzito. Akajitokeza mtu eti nalaumu nani? Analaumu, sijui ana maana gani huyu. So huyu hapo yeye ameweza kusema, ni by the way anatoa kama maoni kwamba bwana, hivi ni kawaida kuolewa ukiwa mjamzito? Wengine wanasema kwamba yes ni kawaida, lakini sio jambo la kawaida.
Sio jambo la haki, japokuwa sio mbaya, lakini sio jambo la haki kwamba bwana unaweza tu ukaolewa hata na itokee basi hata kwa bahati mbaya. Lakini kuna wengine ambao wakasema kwamba kutoa hairuhusiwi. Kwa kama kutoa hairuhusiwi ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, basi inabidi tu ifanyike hivyo hivyo. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu awatunze, tuwatamkie ustawi katika jina la Yesu. Chochote cha laana kinachotamkwa juu yao tunakifuta kwa damu ya Yesu. Tunatamka kushinda na kushinda katika Kristo, na watakuwa ushuhuda kwa vijana wengine kufunga ndoa. Mwingine akaja akasema kwamba ua la mkononi wamempa kubwa sana na hali yake hiyo, mbona kumzidishia mizigo, wangemtafutia simple simple fulani hivi vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba na kanuna hadi basi, sijui amemfanya nini, hawezi jizuia kuonesha hadi kwa watu du, official NANDY bwana, pole, ingawa si vizuri, jizuie hiyo hasira. Mwingine akaja akasema kwamba kamechoka jamani, da, hata hivyo kapo fiti, uweze jua akitoka hapo ni reba. Mwingine akaja akasema kwamba NANDY ni mjamzito, lakini siku hizi wanaozesha mapadri. Mwingine akaja akasema kwamba mbona wamekasirikiana hivyo jamani. Mwingine akaja akasema kwamba finally they did it after ups and down, kama ma connection, chupi, TCRA, matukio ya walimwengu na kuendelea, lakini mwisho wa siku wamelifanikisha. Mwingine akaja akasema kwamba haya bwana, ikawe heli pingu za maisha. Mwingine akaja akasema kwamba umependeza BILLNASS, umetoa miwani. Mwingine akaja akasema kwamba Mungu awe pamoja nanyi. Wanasema kwamba wanakamilisha ndoa yao. Mwingine akaja akasema kwamba hongereni sana kwenu nyote wawili. Ni baadhi ya comment za watu. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.